Kwingineko ni kwamba ugomvi umeibuka kati ya kundi moja la wanasiasa katika kaunti ya Bungoma na chama cha ushirika cha walimu kuhusu uwezekano wa kunyakuliwa kwa uwanja maarufu wa Posta Grounds katika kaunti hiyo. Kama anavyoarifu Robert Wanyonyi, suala hilo limeweza kujadiliwa kwenye sherehe za mashujaa.
Huu ni uwanja wa Posta katikati ya mji wa Bungoma. Uwanja ambao umepata umaarufu kutokana na kuandaliwa mikutano ya siasa ambapo maamuzi muhimu hujadiliwa na kupitishwa. Na sasa hali haitakuwa hivyo tena kwa kuwa uwanja huu ni mojawapo ya vipande vya ardhi ambavyo vimedaiwa kunyakuliwa, huku pande mbili zikijitokeza kung'ang'ania.
We won and we got this plot legally. And the only other body that can say otherwise is the court of law.
Ni madai yanayoungwa mkono na walimu wanaoelezea jinsi walipata umiliki halisi wa uwanja huu.
It was a saving for us. Wakati ule hatukuwa tunapata hata dividends, walimu wakajinyima ili tununue hizo plots.
Hata hivyo, uongozi wa kisiasa na ambao umenufaika zaidi kutokana na uwanja huu umejitokeza na kupinga madai hayo, huku cheche za maneno zikitolewa wakati wa sherehe za mwaka huu za mashujaa.
Wale waliiba shamba wakauzia sako ya walimu lazima wafuatwe. Hao watu lazima wafuatwe.
Lakini gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka na vilevile kamishna wa kaunti Maalim Mohamed, licha ya kuelezea masikitiko yao kuhusu zogo hili linalotokota, wamejaribu kushikilia msimamo kadiri.
Na ndio tumeketi na Mheshimiwa Wamunyinyi na nimeambia Waziri Munyasia na walimu nikasema let us sit down and find the best solution out of this.
Ni joto lililopanda kiasi kuwa kwa mara ya pili mfululizo watu wasiojulikana wamevamia uwanja huu na kubomoa ua wake, huku polisi wakianzisha uchunguzi kuwatia nguvuni. Yote 9 10 ni kuwa huenda pepo la unyakuzi wa ardhi na ambalo limekumba maeneo kadha katika taifa hili hatimaye limeingia katika kaunti ya Bungoma. Lililokuu ni kwa viongozi kulivalia njuga tatizo hilo ili kutafuta suluhu la haraka. Robert Wanyonyi, KTN Leo.